Okay, Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo jamani? Nipo katika bustani yangu hapa leo. Leo nataka nifundishe kitu kimoja kwanza. Nataka niwaambie hivyo Watanzania na wachungaji wote, waumini wote, mchungaji asiye na upako, huyo ni mwana sakosi. Huyo ni kiongozi wa sakosi kwa sababu au ni kiongozi wa benki, kwa sababu hivi Biblia inasema katika Marko 16 16 17, aaminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitaambatana na wote waniaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa mchungaji unayesema wewe kwamba wagonjwa hawezi kupona ukiwaombea, wewe sio mchungaji, wewe ni mwana sakosi. Alafu sadaka kama zote nini kama zote. Sasa tunatoa sadaka ya nini sasa? Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatuponya na kutulinda na kutupenda. Kama mimi nakuja naingia kanisani narudi naumwa. Sasa hapo nilienda sakosi, nienda kanisani. Biblia inasema wote, Yesu aliwaponya wote waliokuwa na shida ya kuponywa. Yesu mwenyewe akasema mkiamini mtafanya kazi kubwa kuliko hata nilizozifanya mimi. Sasa mchungaji huna hata upako. Sasa wewe ni mchungaji au ni mwalimu wa shule ya msingi? Sasa wewe tofauti na mwalimu wa shule ya msingi hapo nini sasa? Askofu, mchungaji, nani? Una jina kubwa lakini mbona huna nguvu za Mungu? Mtu ukitaka kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa mwinjilisti, lazima uwe na nguvu za Mungu, uwe na upako. Ukimwombea mtu apone saa hiyo hiyo. Sio unamwekea mtu mkono haponi afu unamfariji, oh, usijali Mungu atakuponya wakati wowote. Mungu anaponya wakati we. Mungu anasema hivi, mkono wake haujapungua kitu katika Isaya 59. Yesu hakuna mtu aliyemponya akamwambia, aliyemwombea akamwambia utapona wiki ijayo. Yule mwanamke alimgusa tu pindo lake bila kumwombea akapata uponyaji. Wewe uniambie mimi uniombee nitapona kesho. Mnawapoteza watu kwa sababu nyinyi hamna upako, alafu mnakataza watu wasiende kwa manabii wa uongo. Watashindwaje kwenda wakati wanapata maumivu jamani? Wachungaji, kweni na huruma basi. Mchungaji wiki nzima unakula. Mchungaji mwezi mzima hata kufunga hata siku 7 tu hamna. Sasa wewe mchungaji unatuumiza bwana. Wachungaji, oneni huruma basi. Oneni huruma, waumini wenu wanateseka, wanaumia, wanawategemea nyinyi ndio muwaongoze. Kama umepewa karama na Mungu itumie kisawasawa. Sio unapenda kula kula tu, unakula unakula unakula. Mwezi mzima unakula kula tu, hata kufunga hamna. Mchungaji unashinda kuomba kwa siku hata masaa 3. Sasa wewe ni mchungaji au ni bwana sakosi? Fanyeni kazi ya Mungu, sio mnapenda kuwa na majina makubwa tu wakati kazi ya Mungu hamfanyi. Mungu awabariki, lakini mnaniuzi nyie. Mnaniuzi wachungaji.